Neema na sheria. Sheria ya Mungu ni nini na asili yake ni ipi? Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Wagalatia 3 fungu la 24. Sheria ya Mungu ni amri zake alizotoa mwenyewe ili kumwongoza mwanadamu katika njia sahihi. Mimi ni Bwana Mungu wenu, enendeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda. Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Lakini watoto hao waliniasi, kuenda katika amri zangu, wala hawakuzishika hukumu zangu kuzitenda, ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda. Walizitia unajisi sabato zangu. Ndipo nikasema kwamba nitamwaga ghadhabu yangu juu yao, ili kuitimiza hasira yangu juu yao jangwani. Lakini niliuzuia mkono wangu, nikatenda kwa ajili ya jina langu lisitiwe unajisi mbele ya macho ya mataifa, ambao mbele ya macho yao niliwatoa. Tena naliwainulia mkono wangu jangwani, kwamba nitawatawanya kati ya mataifa na kuwatapanya katika nchi mbalimbali, kwa sababu hawakuzitekeleza hukumu zangu, bali walizikataa amri zangu, nao walizitia unajisi sabato zangu. Kwa macho yao yaliandama vinyago vya baba zao. Tena naliwapa amri zisizokuwa njema na hukumu ambazo hawakuweza kuziishi kwazo. Ezekieli 20 fungu la 19 hadi 25. Je, sheria au neema vina kikomo? Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Mathayo 5 fungu la 18. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14 fungu la 15. Neema ni nini? Na je, hutengua sheria? Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Warumi 3 fungu la 23 na 24. Neema ni huruma na upendo tele wa Mungu unaookoa wenye dhambi wasiostahili kuupata kama ulivyofunuliwa katika Kristo. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.